Okay, baada ya uzinduzi wa soko hili na sasa hivi niko na mama hapa mfanyabiashara, nataka nizungumze naye machache kuhusiana na labda maoni yake kuhusiana na soko hili lilivyoanzishwa. Mama, habari?
Salama.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Veronica.
Okay. Na hii mwanzoni mlikuwa mnafanya biashara wapi?
Tulikuwa tunafanya biashara Msufini.
Okay. Na labda ujio kuja hapa kuhamishwa hapa, wewe labda una maoni gani?
Mimi na maoni yangu kwa kweli tunashukuru Mungu tumekuja hapa sehemu nzuri, kuna choo, kuna usalama, kuna kila kitu, kuna mataa. Kwa kweli tunashukuru Mungu
Labda ni tofauti na mwanzoni mlipokuwa.
sana.
Na labda kwa sababu kuna watu wengi, unaonaje biashara inakwenda?
Biashara inaenda vizuri sana. Yaani tunaomba serikali itusaidie ipanuke tena, yani ituletee vitendea kazi vingine. Changamoto ilikuwa kupigania na nafasi. Lakini tunashukuru Mungu kila mtu amepata nafasi yake.
Na hii nafasi ni ya kudumu milele na milele.
Ni ya kudumu.
Na unaijuaje kwamba hii ni nafasi yako labda?
Kwa maana tuliandikwa majina, tulikuwa tunaitwa kwa majina, tunapewa kila mtu na jina, na nafasi yake na jina lake.
Na labda umechora kitu ambacho kitakuonesha hii ni nafasi yako.
Alama yangu jina langu.
Okay. Umechora na nini?
Nimechora na rangi.
Okay. Asante sana.
Haya.
Baada ya kucheki soko hili na sasa hivi niko na mheshimiwa diwani hapa Hussein Kaliango, na atazungumzia machache kuhusiana na soko hili ambalo limekuwa gumzo hapa mkoani Kigoma baada ya wakina mama ambao walikuwa wanafanya biashara yao mwanzoni wamehamishwa katika maeneo haya. Heshima yako.
Salama tu.
Labda tueleze mwanzoni, labda mlikuwa mna idea gani juu ya hawa wakina mama kuhamishwa hapa?
Idea ya kuanzisha soko hili ilikuwa ni ya Mheshimiwa Diwani Clayton Revocatus Chipando aka Baba Levo pamoja na Mheshimiwa Mbunge Zitto Zuberi Kabwe, ambao waliona namna gani katika kata ya Mwanga Kaskazini wafanyabiashara wadogo wadogo wanahangaika. Jinsi walivyokuwa wanahangaika, wakaona ni wakaleta mawazo kwenye baraza la madiwani na mapendekezo tuanzishe soko la jioni ambayo itakuwa Mwanga Marketing, ambao leo unaliona toka jana wameanza. Lakini lilikuwa ni wazo la mbunge pamoja na diwani wa kata. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya elimu, uchumi na afya, masoko yote yako kwenye kamati yangu. Tumewaingiza wote wafanyabiashara kwenye masoko, soko ambalo tumelijenga kuchangia na mfadhili ambaye ni Liki, ambaye ametoa fedha nusu, asilimia kubwa, na manispaa imechangia asilimia ndogo. Lakini lengo letu sisi ni kuwafanya wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kufanya kazi katika maeneo yao ili wasiweze kuwa wanasumbuka. Na leo unaona wapo hapa na wameanza, lakini tunaweza kupambana na changamoto ambazo zinakutana nazo. Katika mradi huu tumeweka pavement, tumefunga taa na tumejenga choo ili kuwasaidia wamama hawa waweze kufanya biashara katika eneo ambalo litakuwa rasmi. Kwa hiyo watafanya kazi kuanzia saa 10 asubuhi, barabara itaendelea na huduma za barabara. Ikifika saa 10 wanaweka meza zao, biashara inaendelea. Ikifika usiku inafungwa mageti, yanafunguliwa. Asubuhi shughuli za biashara zinaendelea, jioni biashara zinaendelea, asubuhi wananchi wanatumia huduma.
Okay, labda kwenye upande wa kulikuwa kuna changamoto zozote katika ugawaji wa maeneo haya?
Kwa siku ya kwanza jana nilivyokuwa napita wakati afisa biashara anawagawia, kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba wameona watu wapya, wameona. Sasa tulikuwa tunasema kwanza wamalize maafisa wetu, watuleteze changamoto. Kama kuna watu wametoka maeneo ambao hawakuwepo hapa, ni lazima tuwaondoe, kwa sababu tunataka kwanza waliokuwepo Msufini ndio wakae katika eneo hilo hilo. Alafu mwisho wa siku tuangalie kama eneo limebaki ili tuwaweke nao watu wa maeneo mengine, kwa sababu soko hili linakwenda mpaka kule chini. Sasa kule chini kutaanza ujenzi wa pavement kumalizia, na pembeni humu ambako tulikosimama kutawekwa pavement ili wafanyabiashara waweze kutosha wote. Ni kweli moja kitu ambacho unakiona hapa, kila wanaouza wanataka waje ambako ni kule juu. Kwa kila mtu anataka apangiwe huku juu. Kwa hiyo umejikuta watu wote wamekimbilia huku. Kule chini kuna eneo kubwa sana ambalo bado hatujaweka pavement, lakini tutaziweka. Lakini kila mtu hataki kwenda kule, anataka watu wanakoshukia na magari ndio wakae hapo hapo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tumeiona, lakini najua siku ya kwanza, siku ya pili tutaendelea kuzitatua changamoto. Mwisho wa siku wafanyabiashara wataseto katika eneo. Kwa sababu barabara ile ambayo ya Mwanga kitambo ikishajengwa, gari zitapita kule na wenyewe watahamia tena kule. Kwa hiyo utajikuta wametanuka katika soko na wametosha vizuri.
Okay, na hapa watakuwa wanatoza ushuru watakuwa wanatoa.
Ushuru wanatoa toka walikuwa kule, ni ushuru wenyewe wanaotoa hapa ni shilingi 100 ambayo ilikuwa inasaidia kusafanya mazingira. Kwa hiyo kwa sasa ni ushuru huo unaoendelea. Lakini kwa kuna mapendekezo kwenye baraza la madiwani at least waweke 200, lakini tumesema hapana. Kwanza wakae wafanye biashara, habari sisi tunataka yule mwananchi maskini Awe na sehemu ambako anaweza kufanya biashara bila kulipa chochote. Sababu lengo letu na sisi tuliahidi kwenye ilani yetu ya ACT Wazalendo, tunataka mfanyabiashara maskini asitozwe chochote.
Okay. Na labda tumeona kuna msongamano wa watu sana. Kipi ambacho unaweza kuwaambia kwamba kuhusiana na ulinzi wa mali zao na mpaka usiku wakiwa wanafanya biashara?
Swala hili tunalishughulikia na ni moja ya jambo ambalo tumemwagiza mkurugenzi akishirikiana na kata ambaye na diwani Baba Levo kuhakikisha kwamba wanaanzisha kikosi cha ulinzi, lakini kikosi cha usafi, lakini vile vile usalama wa watu hapa ni mambo ambayo yanashughulikiwa, kwa sababu soko limeanza jana, lakini tumekutana na changamoto, tutaendelea kuzitatua na imani kwamba changamoto tutazitatua na soko litakuwa vizuri.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Mbwana.
Okay, na labda wewe maoni yako kuhusiana na soko hili, uzinduzi umefanyika, wewe maoni yako ni yapi?
Maoni ni kusema kwamba soko ni nzuri, ila tu soko bado halijakizi, sababu unaona soko bado ni ndogo, mgogoro bado ni mwingi. Sababu walivyogawa tena wanataka kupanguliwa, wengine ni bado, yani maana wafanya biashara ni wengi bado hawajapata maeneo. Kwa hiyo kama vipi wangetufanyia mkakati wa kutafutia sehemu nzuri, sababu soko hili ni kubwa. Hili soko ni kubwa, na kama ni kubwa ilikuwa takiwa maana ipate sehemu ambayo ni nzuri. Sehemu ya watu wenye nani, sehemu ya watu ambao watatosha wote wa kufanyia biashara. Sababu hapa bado kuna wengine bado analia sana, bado sijapata sehemu sijui na nini. Kwa hiyo ni na nini, ni changamoto nyingine ambayo ishawatukuta.
Okay. Na labda maoni yako kuhusiana na biashara, biashara inaenda tofauti ulivyokuwa mwanzoni huko, mmepokuja hapa unaonaje hela hela zinaingia?
Ni kweli, ina maana biashara unapozindua kitu sio kama utapata mafanikio vile vile kama ulivyokuwa unapata mwanzoni, ila kadri utakavyozidi kwa nani kuzoea ndivyo tutakavyokuwa tunaingiza hela vizuri tu.
Okay, asante sana.